Mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli hii ya YouTube, na kama ndo mara kwanza kuingia, tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Weka pia komenti yako pale iweze kutusaidia kuboresha video mbalimbali zinazotolewa katika chaneli hii. Karibu sana mpenzi mtazamaji wangu. Unakumbuka katika mada mbalimbali ambazo nimezitoa zile dondoo, nisha kukupa dondoo kuhusiana na masuala ya huduma kwa wateja, kwa maana ya namna gani unaweza kuvutia wateja wako. Nilikupa tu dondoo chache hivi. Lakini leo naomba tushare ama tuangalie kwa mapana zaidi hii huduma kwa wateja. Kwa nini tunajifunza huduma hii? Kama unavyojua siku hizi mambo yanabadilika sana. Yaani wateja ndio wale ambao unaishi nao, wale ambao unafanya nao kazi, wale ambao wanakuja kupata huduma katika taasisi yako, katika kampuni yako, katika biashara yako. Na kwa leo tutangaza, japo itagusa pia taasisi, itagusa makampuni, itagusa kwa maana ya sekta binafsi na sekta za serikali, lakini zaidi zaidi pia itaangalia masuala hayo ya biashara, kwenye masuala ya biashara, kwenye kampuni mbalimbali, kwenye ambayo yanafanya hizo biashara. Kwa hiyo itagusa kote, lakini sana sana kwa wale wafanyabiashara wa private sector. Lakini pia miongoni mwao kama nilivyosema, pia hata sio tu biashara, kwa sababu huduma kwa wateja inagusa pia na sekta za kuajiri, sekta za kuajiriwa na vitu kama hivyo, maana serikalini na private sector kwa ujumla wake. Kwa hiyo tutaangalia kwa mapana, na nimeamua kurudia mada hii kwa mapana ili tuweze kufahamu zaidi kwa upana wake, tuweze kufahamu zaidi huduma kwa wateja, kwa sababu ni muhimu sana actually. Na kama tunavyofahamu ni kwamba ule ukuaji na uimarishaji wowote wa kampuni ama taasisi au biashara unategemea pakubwa sana wale wateja ambao wanatoa huduma mahala husika. Kwa hiyo kuridhika ama kuridhika kwa wateja kuna mchango mkubwa sana, aidha kuimarisha biashara ama kampuni ama taasisi ama kufanya ikue na kuimarika vile vile, na hatimaye kuweza kupaa juu, ama kinyume chake ni kwamba inaweza kusababisha ikafa kile kifo cha asili. Kwa maana kuimarika ama kutoimarika kwa taasisi yako ama kampuni yako ama biashara yako unayoifanya. Sio kwa ni mfanya biashara huko sokoni pale, unauza bidhaa zako sokoni, una maduka makubwa, una kampuni yako ya biashara, unafanya kazi maeneo husika. Ufahamu tu kwamba kule kuimarika kwa biashara yako, kuimarika kwa kampuni yako kutategemea pakubwa sana uwepo wa wateja wako. Kwa maana kwamba kuna uhusiano wa karibu sana kati yako wewe, kati ya kampuni yako wewe, ukuaji wake na wateja ambao una popote pale ulipo. Na ndio maana kuna ule usemi wanasema kwamba mteja ni mfalme. Unajiuliza mteja ni mfalme, ni msemo wa kizamani hivi kwamba mteja ni mfalme, kwa maana ya kwamba kama tunasoma historia namna ambavyo wafalme huwa wana mamlaka makubwa dhidi ya watu wao, dhidi ya wananchi wao, dhidi ya wafanyakazi wao, kwamba anaweza akafanya chochote dhidi ya watu wake, kwa maana kwamba ana mamlaka ya juu kabisa. Kama ingelikuwa ni nani, tungesema ni Mungu mtu, kwamba ana uwezo wa kimungu. Katika moja ya historia za huko nyuma inaonyesha kwamba kuna mfalme mmoja alikuwa anapinga swala la uwepo, ni masuala ya imani imani hivi, kwamba alikuwa anapinga uwepo wa Mungu. Sasa mtu mmoja alikuwa ana nabii mmoja aliyekuwa anazungumza naye kuhusiana na masuala ya kimungu, akamwambia kwamba Mungu anaweza akaua na anaweza akafufua. Je, wewe una uwezo huo? Mfalme akacheka sana kwamba kama hilo tu, nimekwambia mimi ni Mungu kwa sababu na uwezo. Unasema Mungu wako anaweza akaua na anaweza akafufua. Mimi kwani ni swala kubwa kwangu mimi? Akaita askari wake akaambia, nendeni mkanitolee wafungwa wawili pale gerezani. Kwa hiyo wale askari wakaenda kuwatoa wafungwa wawili gerezani. Akaambia sasa yule nabii, akaambia bwana, sasa niangalia uone uungu wangu. Katika wale wafungwa wawili mmoja akamchinja, akamchoma kisu hivi, akawa amemuua pale pale. Na yule mwingine akamwambia, bwana, kuanzia leo upo huru. Kwa maana ni kwamba mmoja alimuua, alafu mwingine akamwachia huru. Alafu akamwambia sasa, umeona kwamba nimemuua huyu, maanake na uwezo wa kuua, lakini pia na uwezo wa kufisha, wa kufufua pia.
Kwa hiyo huyu nimemfufua, maana yake nimemwacha uhai. Kwa hiyo wewe kwanza leo upo huru. Kwa hiyo huo, kama unadhani kwamba kuna Mungu zaidi yangu mimi, basi mimi ndio Mungu. Kwa hiyo ndio role hasa ya ama ndio dhana ambayo naikusudia hapa, kwamba wafalme wana dhamana kubwa kwa watu wao, kwa wananchi wao, kwa wafanyakazi wao, kwa wana uwezo wa kufanya chochote, wanaweza kutoa maamuzi yoyote dhidi ya hawa watu wao. Kwa hiyo kadhalika hiyo inakwenda pia kwa wateja, kwamba huyo mteja wako ama hawa wateja wako wanaokuzunguka, wanaopata huduma katika taasisi yako, katika kampuni yako, katika biashara yako, maana wana uwezo wa kukuua ama wakakuacha hai, wana uwezo wa kufanya biashara yako imarike ama ife. Kwa lazima ifike mahali uhakikishe kwamba wateja wako unawajali ipasavyo, na ndio maana tunafundisha kwa mapana kuhusiana na hiyo huduma kwa wateja. Sasa nini maana ya huduma kwa wateja? Lazima tufahamu pia hii dhana, nini maana yake hasa. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Bwana Jamie Y. Scott mwaka 2002, yeye anaeleza kuwa huduma kwa wateja ni ule mfululizo wa shughuli iliyoundwa ili kuongeza kiwango cha mteja kuridhika. Kwa yeye maana yake ni kwamba zile shughuli zote ambazo zinafanya kumfanya mteja aridhike, hiyo ndio maana ya huduma kwa wateja. Na actually kwa siku hizi huwa inatumika zaidi customer experience, yani kwa maana kama uzoefu wa wateja, na ama kutoka kwenye huduma kwa wateja, japo maana ni ile ile inakuja kwenye usasa zaidi kwamba ni customer experience, kwamba ujue hawa wateja wana experience mbalimbali, na ndio maana inaitwa customer experience, uzoefu wa wateja. Kwa sasa huyu bwana yeye anasema kwamba zile shughuli zote ambazo zinafanywa ili kuongeza kiwango cha mteja kuridhika, ili mteja aridhike chochote unachokifanya, maana ndio huduma kwa wateja. Huyu bwana Jamie Y. Scott mwaka 2002. Lakini kuna mtaalamu mwingine anaitwa Lucy Kanovska mwaka 2010. Yeye anasema kwamba huduma kwa wateja ni yale yote ambayo yanafanywa na kampuni ili kuwafanya wateja waridhike. Definition hii ama maana hii haijatofautiana sana na wewe iliyopita. Kwamba yale yote ambayo unayafanya, yote yale ambayo unayafanya ili kuwafanya wateja waridhike, maana yake hiyo ndio huduma kwa wateja. Chochote kile unachokifanya. Ila isiwe tu kule kwa nani, kwa doctors ama kule kwa sangoma. Hapa tunazungumza kitaalamu jamani, kwamba yote unayofanya kuwafanya wateja waridhike, maana yake sio kwa sangoma. Maana inasemekana kuna wengine wanaamini kwamba biashara, kwa mfano kwa biashara ama huduma ili iwe safi zaidi, maana yake lazima uende kwa bibi na kwa babu kule kwa kina sangoma, uende wakutengenezee mazingira ili biashara yako, mambo yako yaende vizuri. Lakini sisi kitaalamu tunazungumza kwamba yoyote ambayo unafanya kitaalamu kabisa, yote unayovutia wateja, utaboresha bidhaa zako, utafanya nini, vyote vile ambavyo unavifanya, maana ni katika kuvutia wateja, lugha nzuri. Kwa yote hayo unayafanya katika kuwafanya wateja wako waweze kuridhika. Kwa hiyo ile ndio maana ya huduma kwa wateja. Sasa kwa nini tunazungumzia huduma kwa wateja? Ni kwa nini ni muhimu kuzungumzia huduma kwa wateja, ama kwa nini uwe na utaratibu mzuri wa kutoa huduma kwa wateja wako? Yako mambo mengi, lakini nitakupa mambo manne. Sasa jambo la kwanza ni kwamba biashara ama shughuli yoyote katika kampuni au taasisi inategemea wateja, na kuna uhusiano wa karibu sana kati ya hizo shughuli au biashara na wateja. Kama tulivyosema mwanzo kwamba uwepo wako wewe maanake ni wateja wako. Kwa hiyo kuna uhusiano wa karibu sana kati yako wewe ama hiyo biashara yako unayoifanya, hiyo kampuni unayetoa huduma mbalimbali, maanake kuna uhusiano wa karibu kati ya wewe na hao wateja wako. Kwa hiyo bila hao wateja maanake wewe ni nothing. Lakini jambo la pili ni kwamba kutengeneza uhusiano na wateja kunaimarisha biashara ama kampuni yako, kwa kuwa hao wateja watakusemea vizuri kwa wengine. Sawa? Kama kule kutengeneza uhusiano na wateja kunaimarisha biashara au kampuni yako, kwa kuwa hao wateja watakusemea vizuri kwa wengine. Kuna wakati nisha kuzungumza mada moja inahusiana na kitu kinaitwa word of mouth marketing strategy. Yaani wakati mwingine wewe sio lazima biashara yako uende ukaitangaze huko labda kwenye website, ukaitangaze wapi, ukaitangaze wapi, kwenye magazeti, sijui kwenye radio, televisheni. Wakati mwingine ule ukiwa na uhusiano mzuri na wateja wako, kwa maana kwamba unatoa huduma bora, maana ni kwamba wale wateja wenyewe watakusemea. Ndio hiyo dhana ya word of mouth marketing strategy, kwamba hao wateja wako maana watakusemea wenyewe kwamba bwana, wamepata bidhaa safi, Kwa hiyo na uzoefu ama tafiti zinaonyesha kwamba unapowapatia wateja wako bidhaa nzuri, wanaporidhika, maanake watakuuza sehemu nyingine, watakuuza kwa watu wao, kwamba uzoefu unaonyesha kwamba watakusemea vizuri kwa wale watu wao wa karibu, ndugu zao, jamaa zao, kwamba bwana, ukienda sehemu fulani na utapata huduma safi sana. Ukienda benki fulani, maanake huduma za benki ile ni nzuri sana. Ukienda bwana kwa duka fulani ambalo linatoa bidhaa hizi, maanake ni kwamba bwana pale ukienda pale unakutana na simenti safi kabisa, unakutana labda na nondo nzuri, unakutana na bidhaa safi kama hivyo. Kwa hiyo wale watu wanapopatia huduma nzuri, maana ni kwamba watafikisha zile taarifa kwa wenzi wao, kwa ndugu zao, kwa jamaa zao, marafiki na wale watu wao wote wa karibu. Kwa maana hivi ni wewe tu kuweza kujiuza kwa staili hiyo, kwa maana kwa kutoa huduma safi. Lakini jambo jingine la kwa nini tunajifunza ama tunatakiwa tufahamu huduma kwa wateja, umuhimu wa huduma kwa wateja ni kwamba kumpata mteja ni ngumu kuliko kumbakiza. Sio kama tunaelewana kwamba utatumia mbinu nyingi sana kuweza kumpata mteja, kwa maana ndio huo ugumu ambao tunazungumzia kwamba kumpata mteja ni kugumu kuliko kumbakiza, kwamba utatumia labda matangazo, utatumia mbinu nyingi, utatoa ofa, utatoa nini kuja kumpata, kuja bonus na vitu kama hivyo kwenye kumpata mteja. Maanake kuna mbinu nyingi za kumpata mteja, lakini kumbakiza ni rahisi, kwa maana ya kwamba ukishampata mteja ni wewe tu sasa namna ya kwa sababu tayari umeshammiliki, tayari ni wa kwako. Kwa hiyo ni namna tutatumia tu mbinu kadhaa kadhaa za kuhakikisha kwamba unambakiza ule mteja, kwa maana kwamba ni rahisi kuliko kumpata. Ukishampata maana yake ni kwamba ni wewe tu namna ya kuishi naye vizuri mteja yule, ili aweze kuwa mteja wako wa kudumu. Kwa maana kwamba kama nilivyosema kwamba ili kumpata mteja utahitaji mbinu nyingi sana, ikiwemo matangazo ya biashara na muda wa kutosha, lakini ukimpata inaweza kuwa rahisi kumbakiza kwa kuweka hizo huduma zako bora. Lakini jambo la nne, mtazamaji wangu, la umuhimu wa huduma kwa wateja, maana ni kwamba huduma kwa mteja zikiwa nzuri zinaongeza faida. Sawa mpenzi mtazamaji wangu, kwamba huduma zako zikiwa nzuri automatically lazima utapata faida. Kwa nini utapata faida? Maana ni kwamba unatoa, maana unazalisha bidhaa, unatoa huduma nzuri, maana ni kwamba lazima utapata faida, kwa sababu wanunuzi watakuwa wengi, wateja watakuwa wengi, maana utapata faida kubwa sana kutokana na kutoa ile huduma bora. Kwa matarajio ni kwamba utapata faida, na kinyume chake maana utapata hasara. Kwa mfano, kuna tafiti ambayo imefanywa na jamaa wanajiita Nickelodeon International mwaka 2022, mwaka 2022 ambao unaonyesha kuwa makampuni ya Kimarekani kila mwaka yanapoteza kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 136.8, dola za Kimarekani bilioni moja dola za Kimarekani bilioni 136.8 zinapotea kwa sababu tu ya kutokana na kupoteza wale wateja. Sasa hii kiasi hichi, mpenzi mtazamaji wangu, hebu zibadilishe katika shilingi ya Kitanzania ama shilingi ya Kenya, vyovyote vile, ama kwa hela nyingine yote ambayo unaifahamu. Yaani kwa mfano kwa shilingi ya Tanzania hizi US dola bilioni 136.8, maanake ni sawa na Tanzania za kishilingi trilioni 348 na milioni 840. Trilioni unacheza na T, trilioni 348 na milioni 840. Just imagine kwa mwaka, yani maana yake kwamba Marekani nzima yale makampuni yake yanapoteza fedha hizo kutokana na kupoteza tu wateja. Sasa hizi trilioni mia moja, trilioni, I mean, trilioni 348 na milioni 800. Kwa mfano kwa bajeti ya Tanzania ni bajeti ya miaka mingapi, mpenzi mtazamaji wangu? Kwa kitafakari maana yake ni kwamba pigia roughly tu kwamba labda ni labda trilioni 45 50 hivi kwa mwaka mmoja. Maana yake kwa 348 maana yake ni kama miaka 6 au 7. Yaani miaka kama 7 hivi bajeti ya Tanzania ya nchi kwa miaka 7 inapotea kwa sababu ya kupoteza hawa wateja. Kwa Kwa ni muhimu sana kuweza kutunza wateja wako ama kuwazidi kuimarisha, kuwaongeza ili wawe wengi zaidi uweze kupata faida zaidi na kuepuka hiyo hasara kama hiyo. Lakini jambo jingine, mtazamaji wangu, ni kwamba wateja actually huwa wanakimbilia zaidi biashara au makampuni yenye huduma nzuri zaidi. Sawa, eh? Kwamba wateja actually huwa wanakimbilia kwenye taasisi, kampuni ama sehemu ambayo biashara yake ni huduma, amini huduma zake zinatolewa zinakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wanapenda kukimbilia huko. Una bidhaa mbaya, wateja watakukimbia. Una huduma mbaya, wateja watakukimbia. Lakini una huduma nzuri na bidhaa nzuri, maanake wateja watakukimbilia. Kwa hiyo wateja wana kawaida ya kupendelea namna wanavyohudumiwa na timu inayotoa huduma bora, ikiwemo kuwajali wateja. Nadhani tunaelewana hapo kwamba moja ya vitu ambavyo wanaona ni muhimu sana katika kampuni katika hiyo kutoa huduma bora ni pamoja na kuwajali wateja. Kwa hiyo wanapenda sana kukimbilia kwenye maeneo ya namna hiyo. Na ndio maana kwa mfano utafiti ambao umefanywa na kampuni hiyo hiyo ya Nickelodeon International mwaka huu 2022 huko Marekani inaonyesha kuwa zaidi ya 80% ya watu waliohojiwa walisema kuwa kuthaminiwa wakati wa huduma kuwafanya warudi kununua bidhaa hiyo. Imagine kitendo cha kuwathamini, kwa bwana, mimi nathaminiwa ninapokwenda sehemu fulani, ninathaminiwa sana kama mteja. Maana tafiti inaonyesha kwamba 80% waliohojiwa ni kama inaonyesha kwamba kutoka na kuthaminiwa, maana ni kwamba watarudi tena na tena na tena. Kwa anasema unarudi tena na tena. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwathamini wateja katika huduma ama bidhaa ambazo unazitoa. Lakini jambo la mwisho kwa leo ya kwa nini ni muhimu hii huduma kwa wateja katika kampuni yako ama taasisi yako ni kwamba wateja wanaporidhika na ile huduma zako zile unazozitoa, ni rahisi kukupa ushauri wa namna ya kuboresha zaidi na pengine namna ya kudumu katika biashara yako. Umemhudumia mteja vizuri, ameridhika, wakati mwingine atakupata ushauri wa namna ya kuboresha bidhaa zako, namna ya kuboresha kampuni yako, namna ya kufanya biashara yako ikue zaidi, kwa sababu tu ameridhika. Yaani ametoka pale nafsi yake iko murwa kabisa, na nafsi iko safi kabisa. Kwa hiyo hii inatokana na ukweli kwamba wateja huwa na uzoefu mbalimbali wa aina za bidhaa au masuala mengine mengi yanayohusiana na biashara yako. Kwa hivyo wanaweza kukuambia jambo muhimu litakalokusaidia katika biashara yako. Kuwa na mahusiano mazuri, mpenzi mtazamaji wangu, utaona faida yake. Sasa mtazamaji wangu, tuangalie sasa pia kwa mapana kidogo mbinu za kuwavutia wateja wako. Unafanya nini ili uweze kuvutia wateja wako? Tumeona kwamba kuna umuhimu sana wa hii customer care. Kuna umuhimu sana wa huduma kwa wateja kuwa nzuri. Sasa namna gani sasa una attract, namna gani unawavutia wale wateja wako wasikuhame? Namna gani unavutia watoto wako, amini, namna gani unavutia wateja wako wasiondoke katika kupata hizo bidhaa ambazo unazitoa. Kwa kama ilivyoelezwa katika awali huko kwamba wateja ndio nguzo muhimu ya kuifanya biashara yote ile iendelee kuwepo na isife. Kwa kule kuwepo ama kutokuwepo kwa biashara yako kunategemea zaidi na wateja. Kwa ni nguzo muhimu sana katika hiyo biashara yako. Kwamba uwepo wa biashara unayoifanya ama ile shughuli ama huduma ambazo unazitoa hapo ulipo, maanake unategemea uwepo wa wateja. Na pia ieleweke kuwa biashara ni ushindani actually, na kwa hivyo lazima uwe na mbinu za kushinda. Mtazamaji wangu, biashara ni vita. Biashara ni vita. Sehemu yoyote yenye mafanikio lazima ni vita vile. Sasa vita sio lazima uende ukapigane porini huko, ukapigane labda askari ukapigana vita. Sasa unawezekana au askari wako wewe ndio huo wa kupambana na mbinu zako za kibiashara. Inawezekana silaha unazozibeba wewe ni sio silaha za kivita za physical zile za kijeshi, maanake ni silaha za kukusaidia ushinde vita zako, vita vyako vya biashara. Lazima ufahamu kwamba ili uweze kukua, ili uweze kuendelea kibiashara, upate faida, upate manufaa, maana ni kwamba unapambana, na sio kila mtu, na katika mapambano kila mmoja anakuja na mbinu zake.
Sasa lazima wavutie. Mmoja mbinu ndio hiyo ya kuwavutia wateja wako ili uweze kushinda hiyo vita. Kwa hivyo ili kupata sasa wateja wapya na kuwabakiza waliopo, unapaswa kutumia mbinu mbalimbali ambazo sasa ndio tutakuonyesha miongoni mwa hizo mbinu. Inawezekana kuwa kuna mbinu nyingi, nyingine unazijua, nyingine huzijui, lakini leo mimi nitakupa hizi zifuatazo. Kwamba mbinu ya kwanza, lazima ujue ile bidhaa ambayo unaitoa ama huduma ambayo unaitoa. Kwamba kufahamu aina ya bidhaa unazozitoa ipasavyo ni miongoni mwa nyenzo muhimu sana katika kuhudumia wateja. Ni lazima mtoa huduma au muuza bidhaa kufahamu vyema aina ya bidhaa anazozitoa. Hii itasaidia sana kutoa maelezo sahihi, mazuri, halisi na yanayoendana na wakati kuhusu bidhaa husika. Hii itasaidia kujenga uaminifu na upendaji wa ile bidhaa kwa wateja wako. Mtazamaji wangu, jua bidhaa ambayo unaitoa. Kwa kama wewe ni bosi, sehemu hiyo ni CEO wa hiyo kampuni, wafundishe ama waelekeze wale wafanyakazi wako, wauzaji wako wa bidhaa, wafahamu vyema hiyo bidhaa, aina ya bidhaa, product ikoje, sifa zake, labda kama ina side effect waelewe. Wewe kwa mfano labda unatengeneza madawa, lazima dawa zile zinakuwa zina side effect. Kwa mfano, lazima uambie mtu bado unatumia dawa hizi, lakini kumbe kuna side effect ipo. Kwa hiyo kwa tunatumia pia uelewe kuna kitu hicho unaweza ukakumbana nacho. Yaani unapo mteja, yani wewe muuzaji unapofahamu ile bidhaa yako effectively, maana ni kwamba ni rahisi wateja watakapokuuliza kuhusiana na bidhaa mbalimbali, unaweza kueleza deep kabisa. Kwa hiyo utatoa maelezo sahihi, maelezo ya kina na yenye kueleweka kuhusiana na ile bidhaa husika ambayo unaitoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu bidhaa unayoitoa. Ni very important. Note hilo presentation kwa herufi kubwa kabisa. Kwa hiyo lazima wewe binafsi mhusika, kama ni kiongozi wa hiyo kampuni na hasa pia kwa wale wafanyakazi ambao wanakusaidia kutoa ile huduma, maana ni kwamba lazima uelewe vema ile huduma ambayo unaitoa, lazima uelewe vema zile bidhaa ambazo zinazalishwa kwa undani wake. Kama ni material inatengenezwaje, material hii imetengenezwa na material gani? Kwa hiyo lazima ufahamu kwa kina sana ili kuweza kutoa maelezo ya kutosha. Aidha, katika kumhudumia mteja hakikisha kuwa unaijua bidhaa yako vizuri, isitokee mteja akakuuliza swali lolote kuhusiana na bidhaa ukamwambia hujui. Jitahidi sana vizuri mtazamaji wako. Yaani wewe mteja anakuuliza kuhusiana na bidhaa unamwambia sijui, maana hiyo maana ni kwamba unamvunjia ule uaminifu ambao anao dhidi ya ile bidhaa. Sasa kama mwenyewe huwezi kueleza hiyo bidhaa yako, ukimpa kama ni bidhaa ya chakula, ukimpa chakula kaenda kafa, umempa madawa ya hovyo akaenda akamuua ama yakamsababishia madhara makubwa zaidi. Umempa vifaa labda vya ujenzi, amekwenda amejenga vifaa vya hovyo, nyumba imeanguka, nani, jengo lile limeanguka, limeua watu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo au kuna madhara mengi yanaweza kutokana kutokujua bidhaa vizuri unayoiuza ama unayoitoa. Kwa hiyo usimwambie, epuka sana kumwambia mteja kwamba hujui kile ambacho anakuuliza. Lakini hii inaweza kumkatisha tamaa na kumuondolea matumaini mteja na kuanza kuona anaweza kuwa ananunua kisicho sahihi ama kitu ambacho hakina ubora ikiwa hujui vizuri bidhaa yako. Na kwa hivyo basi ukiwa hujui vizuri bidhaa yako, maanake hakikisha unajenga kujiamini unapomuelezea mteja juu ya huduma unayompatia. Yawezekana bidhaa ukawa hujui, basi jenga hata kujiamini amini hivi ili aone walau unaifahamu fahamu hivi. Natafuta mazingira hata kuulizia mahali pengine, lakini kuulizia kwenyewe si mpaka ajue kama unaulizia. Tafuta namna yote kuonyesha kwamba unaifahamu ile bidhaa. Kwa kama hujui, tafuta mbinu, hata toka kidogo umuulize hata mwenzako bana, hii hivi hivi na hivi na hivi, lakini sio sijui, oh ngoja labda nani. Kwa hiyo jitahidi sana kufahamu aina ya bidhaa kuepusha kutomkatisha mteja tamaa. Na mteja akishaona unajieleza ujieleweki, harudi huyo. Hawezi kurudi huyo mteja. Sasa mtazamaji wangu, jingine ni kwamba lazima ujue aina na matumizi ya bidhaa unazozitoa. Mara kwanza tumesema lazima ufahamu aina ya bidhaa unayoitoa. Lakini pia lazima ufahamu matumizi ya zile bidhaa unazozitoa. Hizi bidhaa zina matumizi gani? Hili litakusaidia kwa maana kwamba wateja watakuwa na machaguo ya kuchagua kwamba bwana, sasa kumbe la hivi, kumbe nikitumia bidhaa hii hii maana yake ina faida moja mbili tatu, hii ipo hivi. Kwa hiyo ni opti bidhaa aina fulani kuliko kuopti bidhaa ya aina nyingine. Kwa maana yake leo mteja wako atakuwa na chaguo zuri la kuweza kuchagua katika hizo bidhaa ambazo unazitoa. Kwa kujua hizo bidhaa kamilifu maana yake ni kwamba inakufanya ujiamini, na kwa hivyo itatoa maelezo ya kutosha kuhusiana na ya uhakika kuhusiana na mteja wako, lakini pia inaondoa wasiwasi kwa wateja kuhusiana na bidhaa ama huduma inayotolewa. Lakini pia kikubwa ni kwamba inajenga uaminifu zaidi kwa wateja dhidi ya huduma au bidhaa ambazo zinatolewa. Lakini itawafanya wale wanunuzi waridhike kwa kuwa tu utawapa uzoefu kuhusiana na bidhaa husika kwa kujibu maswali yao ipasavyo. Mpenzi mtazamaji wangu. Lakini jambo jingine, fahamu basi aina ya wateja wako. Lazima ujue aina ya wateja wako, mpenzi mtazamaji wangu. Kwa hiyo kufahamu aina ya wateja wako na kile wanachokihitaji ni hitaji la lazima. Yaani si tu kuwafahamu wateja wako, lakini na kile wanachokihitaji, nini wanataka, huduma gani kutoka kwako, bidhaa za aina gani, ni very important na ni hitaji la lazima. Kwa hiyo jitahidi uwafahamu kwa kadiri ya unavyoweza, kwa kadiri unavyoweza. Kwa mfano, unataka kujua wateja wako wanatokea wapi, ni akina nani, na wanategemea aina gani ya huduma au bidhaa kutoka kwako. Hii ni muhimu sana kwa kuwa wateja wanatofautiana kulingana na mazingira wanayotokea na uzoefu mbalimbali walionao. Wafahamu wateja wako, mpenzi mtazamaji wangu. Inawezekana wewe tu ni mangi pale unauza duka, duka lako la mtaa pale kwa mfano, unafahamu kwamba bwana mteja huyu labda ni hali ya chini sana, huyu ni wa hali ya juu, huyu bwana bidhaa zake anataka bidhaa za aina hii, bidhaa quality. Akija anataka kuja, anakuja labda kutoka anataka kununua mchele, maana unajua huyu anataka mchele super, sio kutoka wapi, sio Mbeya, sio Kyela, wapi. Unajua mteja wangu anataka mchele super, lakini unajua huyu bwana huyu akija kwangu anatakaga huwa anataka labda mchele kwa ajili ya kutengeneza vitumbua, huwa anataka zile chenga zile ambazo zinakuwa ni bei rahisi kabisa. Ama huyu bwana anataka mteja kulingana na hali yake, anataka mteja labda wa ule ubora wa wakati wa ule mchele, the same tu sukari, mafuta na mahitaji mengine. Kwa hiyo lazima wafahamu. Kwa hiyo bwana, kuna wateja wengine bwana, mteja huyu anakopa kweli kweli huyu. Kwa kijua unajua tu kabisa hapo unaanza kuna mteja akifika tu unaanza kuandaa daftari la kuandika la unajua hapa alikuwa anadaiwa shilingi fulani, unaandaa kalamu ili uongeze deni. Kwa hiyo unajua kuna hali ya namna hiyo. Unajua kwa sababu kuna wateja wa keshi, kuna wateja wengine ni wa kukopa kopa, wengine wanalipa, wengine hawalipi kwa wakati, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wafahamu vema wale aina ya wateja wako ambao una historia zao pia, kulingana wanatoka mazingira gani, wanatokea wapi, kacha zao na vitu kama hivyo. Wafahamu ili ujue aina ya bidhaa ambazo unapaswa uwapatie. Lakini mtazamaji wangu ni kwamba wajali wateja wako. Very important. Jali wateja wako. Popote pale unapofanyia biashara ama shughuli yako ya kuingizia kipato, jitahidi sana mtazamaji wangu kuwajali wateja. Sasa kuwajali ni pamoja na kusikiliza mahitaji yao kuhusiana na bidhaa na ubora wa huduma ambayo wanaitaka kutoka kwako. Kuwasikiliza pia ni pamoja na kuacha unachokifanya, hasa kama hakiendani na shughuli au kazi unayoifanya kwa wakati huo, ikiwemo kuchezea simu, kuchezea kompyuta au kufanya jambo jingine lolote linaloonyesha kuwa hujampa kipaumbele mteja wako. Mteja amefika ofisini kwako, amefika dukani kwako, amefika kwenye ofisi yako katika ule ubora unaoitoa. Acha unachokifanya. Yule mteja si amekufuata wewe. Sasa kwa nini mteja amekufuata wewe unachukua simu unaanza kuchati? Mteja amekufuata ndio kwanza umeangalia kompyuta unachapa chapa, unafanya nini, si unafanya fanya nini huko? Yaani vitu ambavyo wala hata haviendani na kile ambacho ni kinani. Jali wateja, acha unachokifanya, msikilize mteja, mpe muda wa kutosha, Sikiliza anataka nini uweze kumpatia ile huduma. Kwa kinyume chake maana ni kwamba mteja ataona una mdharau actually, ataona mdharau na mwisho wa siku unaweza ukampoteza mteja wa namna hiyo. Kwa hiyo hivi vifaa vya kisasa kama simu, kompyuta visikusahaulishe ama visikufanye ukasahau wateja wako ukajali mambo hayo ambayo unafanya ambayo haendani kabisa na kumhudumia mteja, kwa sababu mwisho wa siku utampoteza. Lakini mtazamaji wangu, jambo jingine ambalo ni muhimu sana kwa wateja wako ni kwamba tunza siri za wateja wako. Tunza siri za wateja wako. Mteja atathamini sana anapoona kwamba nikienda eneo fulani, ala, kumbe siri yangu hapa inatunzwa. Inawezekana ni mtoa huduma za afya, wanakuja wateja pale wana maradhi tofauti tofauti, usitoe siri zao. So umekaa tu mjisahau, siku hiyo umekaa labda mnapiga piga story na watu wako, pengine ushapiga vitu vyako kichwani huko, unaweza kutoa siri za wateja. Ah, bwana fulani yule, yule bwana, yule tayari yule unafikiri na kitu yule, ile ni mwili tu lile, usione vile. Au unakaa unauza bidhaa fulani, mtu amekuja labda ana kamchepuko kake, so bwana mkono mchepuko, au ana siri zake, anakuja kumnunulia bidhaa mchepuko wake huko, unakaa unakwenda kutoa taarifa kwa mwenza wake kwamba bwana hapa alikuja bwana, akaja akatoa toa hii nani, kaja akamnunulia familia ndani na kuletea wewe bwana, kumbe anapelekea nani, kumbe anampelekea mchepuko wake bwana, kumbe kuna mwingine amepeleka kule, mimi najua mimi imefika kwako. Kwa vitu kama hivyo. Narudia tena, sio kwamba naunga mkono mchepuko, lakini ninachojaribu kuonyesha hapa ni kwamba namna gani unatakiwa utunze siri za wateja. Kwa tunza siri za wateja, mpenzi mtazamaji wangu, hii itakujengea heshima wewe na hiyo taasisi ama kampuni ambayo unaifanyia kazi. Tunza siri za wateja. Au wewe labda ni mtu wa masijala katika kampuni unafanyia kazi, unatoa siri za barua mbalimbali, unatoa siri za wateja ambao wako pale, unawapa siri watu wengine, vitu vingine ni vya siri, basi kuvitoa nje, unatoa nje vitu vingi sana, sio tu mtu wa masijala, na sehemu nyingine nyingi ama huduma nyingi unazozitoa, bidhaa zote unazoziuza pale, kuwa na siri, mpenzi mtazamaji wangu. Lakini jambo jingine ni kwamba tatua malalamiko ya wateja wako kwa haraka sana. Unatoa huduma, mtu amekuja pale ana shida zake, anataka apate huduma faster aweze kuondoka. Sasa usiuweke usiku, tatua matatizo yake kwa haraka. Kama huwezi, basi mwelekeze sehemu nyingine ambayo iko sahihi kwake yeye kuweza matatizo yake kutatulika. Kwa hiyo fanya haraka kwenye utatuzi wa matatizo ya wateja wako ama malalamiko ya wateja wako. Mteja wako anaweza kulalamika kwa mfano kuhusiana na ubora wa bidhaa ama huduma unazozitoa. Kwa hiyo mteja wako anaweza akalalamika kwa mfano kuhusiana na, kama nilivyosema, kuhusiana na huo ubora wa bidhaa ama huduma unazozitoa. Kwa muhimu ni kwamba inapotokea malalamiko, mteja anapolalamika, anaweza hata anakulalamikia hata wewe unatoa huduma. Maana ni kwamba usikasirike, isipokuwa boresha hiyo huduma au bidhaa unayotoa. Ikiwa hilo lipo nje ya uwezo wako, basi liwasilishe kwa mhusika mwenye uwezo wa kulitatua. Hii itasaidia kuwafanya wateja wako kuona upo pamoja nao na unawajali. Kwa usipuuzie yale malalamiko ya wateja wako. Kwa hakika itakujengea heshima wewe pamoja na hiyo biashara unayoifanya na taasisi yako na mabosi zako na kadhalika. Lakini mtazamaji wangu, epuka upendeleo katika huduma na bidhaa unazotoa. Biashara unayofanya ama huduma unayotoa inatarajiwa kupokea watu wa aina mbalimbali wenye asili, rangi, tabia, jinsi, kabila, dini, mahali wanapotoka na kadhalika. Kwa hiyo unapouza bidhaa zako usibague makundi yoyote kati ya hayo. Wewe zingatia zile taratibu zako za kufanya kazi, taratibu zako za kufanya biashara. Kule lugha pia wanasema moja moja kwanza. So mtu amefika, unakaa unahudumia mtu wa kwanza, unajali, kwa fika huyu, huyu si mshikaji wangu huyu, ama huyu si ndugu yangu huyu, ama huyu si nani wangu huyu, ama huyu si natoka naye sehemu moja.
huyu mwenzangu ngoja nimhudumie kwa sababu nimtoe, alafu ndio nitakuja watu wengine. Hudumia wale waliofika kwanza, anza kuwatoa wale, then ufuatie watu wengine. Kwa hiyo jitahidi sana mpenzi mtazamaji wangu. Lakini mtazamaji wangu, toa huduma zenye viwango vya juu na nenda zaidi ya matarajio ya wateja wako. Jitahidi sana mpenzi mtazamaji wangu kutoa huduma zenye viwango vya juu kabisa. Kwa hiyo ikiwa utatoa huduma zenye viwango vya juu, maana ni kwamba utaboresha huduma zako, lakini vile vile kama nilivyosema, nenda zaidi ya matarajio ya wateja wako. Inawezekana mteja kama amekuja anatarajia kupata bidhaa ya aina fulani, lakini wewe unakwenda zaidi ya matarajio yake. Kwa hiyo maana yake itamsababishia apende ile huduma ambayo unaitoa, apende ile bidhaa ambayo unaitoa. Mpenzi mtazamaji wangu, chukulia mfano mdogo tu. Wewe unafanya biashara yako pale, labda unauza vifaa vya ujenzi, unauza labda unauza simenti, unauza labda swinondo, unauza nini. Labda kwa mfano wewe ukaamua kwamba kwa mfano labda mteja akija labda akanunua labda kwa mfano labda nondo 100 mfano tu, anapata nyongeza ya nondo moja pale. Au amefika, yani anaweza anajua hapa anaondoka na nondo mimi, anakuambia hii nondo moja ishika, hii nakupa nyongeza. Au anafika pale wakati anasubiria kupata hiyo huduma ambayo anaipata, anashangaa analetewa pale soda, anakunywa soda, anakunywa juisi, anapewa labda chai hivi, anapewa kahawa wakati anapata huduma, lakini kuna kitu kingine anakitegemea pale. Au alitarajia labda ile bidhaa ilikuwa ni ya juu zaidi bei yake, lakini anashangaa bidhaa ile ile yenye thamani ile, yenye bidhaa ile ile yenye ubora ule ule, lakini kwa thamani ya chini, labda ilikuwa ni shilingi milioni 1, wewe ukafanyia labda 950,000 au ukafanyia 980,000 tukapunguza 20,000. Lakini hilo linamsababishia kwamba apende ile bidhaa yako kwa sababu amepata matarajio ambayo ni makubwa zaidi kinyume na yale ambayo alikuwa ameyatarajia. Lakini mtazamaji wangu, epuka lugha isiyofaa kwa wateja wako. Epuka lugha isiyofaa kwa wateja wako. Kwa hilo ni jambo la mwisho katika kwa mujibu kwa katika mada hii, hili ni jambo la mwisho katika namna ya kuwajali hawa wateja, kwamba epuka lugha isiyofaa kwa wateja wako, kwamba wateja wako ni watu muhimu sana katika biashara yako. Kwa lugha ya mdomo unayoitumia kuwasiliana na wateja wako ina mchango mkubwa sana kwenye kuwabakiza ama kuwafukuza. Kwa hiyo jitahidi kwa vyovyote vile iwavyo kutumia lugha nzuri na ya staha, hata kama kuna hali ya kutokuelewana, imetokea labda mvutano hivi, ugomvi, labda umeibuka katika kutoa huduma, ikibidi omba radhi, kwa sababu wewe ndio unamhitaji zaidi mteja kuliko anavyoweza kuhitaji. Wewe wakati mwingine omba hata radhi ili mambo tu yaishe. Lakini pia hii inaendana pia na lugha ya mwili. Sasa lugha ya mwili pia ni muhimu sana, mpenzi mtazamaji wangu. Wateja wanajali sana lugha ya mwili, kwa maana ile wanaita body language. Na body language maana ni pamoja na tabasamu zuri na kumtazama mteja machoni. Hata mteja amefika, rafiki yangu, umekunja sura, umenuna, unasema hii hamna, hii huduma hii hamna, yaani unatolea macho kama nani. Kwa maana yake mteja kama tulivyosema mteja ni mfalme. Kwa hiyo jitahidi sana kumjali. Tabasamu, mteja akifika anaingia, mtabasamie, bwana karibu, ndugu yangu karibu tukuhudumie, unataka nini, unahitaji nini? Kwa hiyo jaribu kuonyesha tabasamu. Hata kama una tabasamu, jifunze kutabasamu. Wakati mwingine unakwenda hata kwenye kioo unatabasamu. Unatabasamu tabasamu hata kwa peke yako like crazy hivi, lakini sio crazy. Kwa unajitahidi sana kujifunza namna nataka kuwatabasamulia wateja. Mnaonaga wale waimba kwaya wale. Hata kama mtu kanuna atalazimika acheke tu. Kwa hiyo jifunze kutoka kwa waimba kwaya mbalimbali huko. Hizo kwaya za kidini ama kwaya nyingine sio za kidini, za mitaani huko. Kwa hiyo waimba kwaya always unaona wamenuna, always wanakuwa wanatabasamu. Labda kwaya ile ile kuna kwaya labda maziko. Wanaweza kawa wana nuna hivi, lakini kama ni kwaya nyingine za furaha lazima waonyeshe kwamba wanatabasamu. Kwa hiyo watabasamulie wateja wako. Lakini pia watazame machoni. Unajua mteja ukiwa unamtazama machoni, sio mteja anaingia wewe unaangalia su wapi, mteja anaingia unatazama huku. Bali umwangalie machoni, wewe unatabasamu. Kwa hiyo muangalie machoni ili aone kwamba umeconcentrate na yeye. Lakini katika muangalie machoni bwana, kuwa makini sana. Sio ni kama unakonyeza wateja, kwa sababu kukonyeza wateja ni kinyume kabisa na haki za binadamu na ni kama vile sexual harassment hivi.
Kwa hiyo usijitazame, na hasa wateja wa jinsia tofauti, sio nikawa unakonyeza konyeza wateja. Kwa hiyo watazame kwa maana hiyo nzuri ya kuwavutia ama kujua kwamba wakuone kwamba unawajali na unawasikiliza, mpenzi mtazamaji wangu. Sasa nimalizie mada yangu kwa kupa tu summary fupi ya nini matarajio ya wateja kutoka sehemu yoyote ambayo unaifanyia kazi, sehemu yoyote ambayo unahudumia. Wateja huwa na matarajio mbalimbali. Sasa nitakupa matarajio summary tu ya matarajio kama matano hivi, kwamba mteja, tarajio la kwanza kutoka kwako, matarajio ya hao wateja, miongoni mwa matarajio hayo ni kumtambua mteja vizuri, ile wanaita personal recognition. Kwa unakuta mteja kwa mfano anakuja kila siku kwako, jamani, hata umkariri kujua wewe ni fulani. Kwa at least umjue hata kwa majina, ah bwana fulani karibu, ah bwana John. Karibu sana bwana. Ah Mr. Sani bwana. Karibu sana bwana. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Unafika unampokea, una nini? Lakini mteja kila akifika wewe kila siku unaonekana humjui tu, humjui. Ah bwana, mimi nikumbushe nani vile? Nani? Ah, yani wewe unaonekana kila siku unasahau sahau. Kwa hivyo watambue kwamba mtu ajue, kila mtu akifika anajua bwana mimi bwana fulani najulikana. Kwa hiyo anajipa recognition, anajisikia raha kabisa kutokana na kuonyesha kwamba unamfahamu. Kwa hiyo jitahidi sana kuwakariri wateja wako, hasa wale wateja wa mara kwa mara ambao wanakuja karibu kila siku. Lakini jingine ni kwamba mteja anatarajia kwamba apate huduma kwa wakati. Sasa mtu anafika umeweka foleni pale anakaa. Sana kwenda kutafuta bidhaa sehemu nyingine. Anaona nikienda sehemu fulani mimi napanga foleni labda masaa mawili mbili nipate ile huduma yangu. Tena sehemu nyingine nikienda sehemu nyingine nusu saa tu mimi nishapata huduma. Nyingine nikienda sehemu nyingine dakika 5 tu. Kwa jitahidi sana kupata huduma kwa wakati. Kama hakuna sababu ya kuchelewesha, usicheleweshe huduma, toa huduma kwa wakati. Lakini tarajio la tatu, mteja anataka avumiliwe. Mpenzi mtazamaji wangu, wavumilie wateja wako. Wateja wanaweza kuwa na hasira, wanaweza kuwa na lugha mbaya, wanaweza kuwa wakawa unaelewesha hawaeleweki, hawaelewesheki. Ujitahidi sana kuwavumilia, kwa sababu wewe ndio unahitaji zaidi wateja kuliko wao wanavyoweza kukuhitaji. Lakini la nne ni kwamba wahurumia wateja wako. Mteja anaweza kuja na matatizo mbalimbali pale, vaa husika wake, kuna ile wanaita empathy. Vaa husika wake, vaa kiatu chake, uonyeshe kwamba na wewe unajali, uonyeshe kwamba yale machungu yake anayoyapata na wewe unayapata pia. Kwa hiyo wahurumia wateja wako. Lakini la mwisho la tano ni kwamba fanya biashara ama toa huduma kitaalamu, professionalism. Unauza bidhaa zako pale, ukapata elimu mbalimbali za kijasiriamali, namna ya kuuza bidhaa zako. Kwa hiyo uza kitaalamu, mtu aone kweli mtu anauza kitaalamu. Unatoa huduma pale, wewe ni daktari, wewe ni muuguzi, fanya huduma yako kitaalamu zaidi. Wale wateja wako watakupenda, watakuheshimu na watathamini bidhaa zako, na kampuni yako itakuwa itaendelea kuimarika. Kwa hiyo nihitimishe mpenzi mtazamaji wangu kwa kusema kwamba acha kuuza bidhaa ama kutoa huduma kimazoea. Boresha huduma zako, ikiwemo kutumia mbinu mbalimbali ambazo kuwavutia wateja wako ama za kuattract wale wateja ili waendelee kupenda bidhaa zako, na hatimaye utakuza taasisi yako, utaimarisha taasisi yako, kampuni yako na bidhaa ambazo unazitoa. Karibu sana mpenzi mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante sana.